Tuambie, ulikuwa ni mchezo wa aina gani leo?
Asante. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo huu salama, lakini mchezo kama mlivyokuwa mmeuona wenyewe ni mchezo ambao kila mmoja alikuwa anahitaji matokeo na ni mchezo mzuri na tumegawana alama, lakini nina imani kwa timu yangu tutafanya vizuri michezo ijayo inshallah.
Matokeo ya kupata sare 1-1 dhidi ya JKT Tanzania, kama wachezaji amewaridhisha, mmepata kile ambacho mlikuwa mnakitamani?
Kwa sisi hatukutarajia kupata matokeo kama haya, lakini ndio matokeo ya mpira, kwa hiyo lazima tukubaliane nayo. Na imani mechi nyingine ambazo zinazokuja tutafanya vizuri inshallah.
JKT Tanzania walifanikiwa wapi wakawazuia kupata alama tatu leo?
Kwa mimi kama mnavyoona mchezo ulikuwa tough kila upande, na kwa sisi Simba Queens tulikuwa tuna mipango yetu kabisa, lakini kwa hichi ambacho tumekipata tunamshukuru Mwenyezi Mungu ya.
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kucheza na JKT Tanzania kwenye mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa mgumu kama mnavyoona kwa sababu si timu rahisi. JKT ni timu nzuri kama sisi tulivyokuwa wazuri, kwa hiyo siku zote watu ambao wanajuana lazima kuwe kuna bato kidogo. Kwa hiyo kama mlivyoona pale mchezo kila mtu alikuwa half half, yani kila mmoja kwenye timu yake alikuwa anapambana ili kupata alama tatu muhimu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi ambacho tumekipata inshallah.
Alama hii moja ina maana gani kwenu kuelekea kwenye mbio za ubingwa?
Kwa sisi ni alama nzuri kwa sababu ni bora kupata hii alama moja kuliko kupoteza kabisa. Kwa hiyo bado tuko katika kufukuzia ubingwa na nina imani pia tutafanya vizuri mechi zijazo.